Msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, karibu katika kipindi cha maswali ya imani. Swali la siku hii ya leo ni kwa nini padri akikosa stola au vazi lolote hawezi kuadhimisha misa takatifu? Swali hili linakwenda kujibiwa naye Frateri Emanueli Shija. Karibu Fratel.
Asante sana kaka. Habari za huko studio?
Hapa ni kwema, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina kaka. Habari, mnaendeleaje huko?
Nashukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri. Habari za huko uliko kwa wakati huu?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na masomo.
Naam, karibu moja kwa moja.
Asante sana. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha maswali ya usio imani kinachokujia kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Nikuongoza katika kipindi hiki ni mimi Frateri Emanueli Shija Enock. Naomba tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya siku hii ya leo na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki, ili ufalme wako enee hapa duniani, nasi tuwe huru katika ukweli, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Basi mpendwa msikilizaji, katika kipindi chetu siku ya leo nalo swali moja hapa mezani lililoulizwa na msikilizaji wetu kama ifuatavyo: Kwa nini padre akikosa stola ama vazi mojawapo hawezi kuadhimisha misa takatifu? Ndugu yangu muuliza swali na nyote mnaonisikiliza, ni kweli kwamba padre akikosa stola hawezi kuadhimisha misa takatifu, lakini sio kweli kwamba padre akikosa mojawapo ya mavazi zaidi ya stola hawezi kuadhimisha misa takatifu. Kimsingi, liturujia inaonesha na kushauri kwamba mavazi yote yatumike katika adhimisho la misa takatifu, yaani vazi la miktus au kibega, aruba au kanzu ndefu, mshipi, stola na kazura. Kwa mavazi hao kimsingi, kadri ya sheria za liturujia lazima yatumike kama hamna sababu ya msingi. Hata hivyo, kulingana na sababu kubwa za kimazingira, sababu za kiafya na pengine hata sababu za kiuchumi, baadhi ya mavazi yanaweza kutovaliwa, lakini sio stola. Stola ni lazima ivaliwe na shemasi, padre na askofu katika misa takatifu, kwa sababu ndiyo alama ya kazi na huduma kwa mashemasi, mapadre na maaskofu, kazi zinazoweza kuangusha kama msalaba ulivyomwangusha Bwana wetu Yesu Kristo chini mara kadhaa. Kwa hivi mashemasi, mapadre na maaskofu hawana budi kuivaa stola ili kuwakumbusha uthamani wa kazi zao zinazoweza kuwadondosha chini wakati wowote wa maisha yao hapa duniani. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba kama hakuna sababu yoyote ile ya msingi, basi ni muhimu kuvaa mavazi yote kadri ya sheria za kiliturujia zinavyodai. Na ifahamike pia kwamba mavazi na vitu wanavyovaa mashemasi, mapadre na maaskofu na hata watawa vina maana yake, na ni kutokana na maana hizo wahusika huvivaa hata kama vitu hivyo vingine havionekani kwa nje. Haya yote yanatokana na umuhimu wa adhimisho hilo ambalo padre au askofu anataka kulifanya, yaani adhimisho la misa takatifu. Hii ndiyo sadaka ya kweli ya Agano Jipya, ambamo Yesu Kristo kwa mikono ya padre au askofu anamtolea Mungu Baba mwili na damu yake katika umbo la mkate na divai, kama alivyojitolea mwenyewe Kalvarini juu ya msalaba. Misa takatifu ndiyo kiini cha maisha yote ya Kristo kwa kanisa lote, kanisa mahalia na kwa kila mwamini. Misa takatifu ndiyo kilele cha utendaji wa Mungu, ambapo Mungu mwenyewe anatakatifuza ulimwengu kwa njia ya Kristo. Misa takatifu ndiyo kilele cha ibada zote za Kristo. Ni katika misa takatifu ambapo tunakumbuka mafumbo ya wokovu na hivi kuyafanya mafumbo hayo yawepo tena. Kwa Kwa hiyo kuna kila umuhimu wa kufanya adhimisho la misa takatifu ili kila mmoja kadiri ya hali yake apate kushiriki adhimisho hilo. Lakini tukumbuke kuwa katika misa takatifu kusanyiko lote kwa pamoja linasimamiwa na kuhani anayetenda au anayesimama katika nafsi ya Kristo ili kuadhimisha ukumbusho wa mafumbo ya wokovu na ili kuyafanya mafumbo hayo yawepo tena. Kwa maana katika adhimisho la misa takatifu ambamo sadaka ya msalaba inaadhimishwa, Kristo yupo kweli katika jumuiya ile iliyokusanyika kwa jina lake. Turejee Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 20. Kristo anakuwepo kwa njia ya nafsi ya mhudumu. Kristo anakuwepo kwa njia ya neno lake. Na tena Kristo anakuwepo kwa njia ya maumbo ya mkate na divai. Mhudumu huyu anayekuwepo badala ya Kristo au anayekuwepo kuwakilisha nafsi ya Kristo ndiye padre au askofu. Kwa daraja takatifu ya upadre, mhudumu huyu anachukua sura ya Kristo, anakuwa kuhani. Kuhani anaweza kuwa padre au askofu. Ni hawa ambao wana uwezo wa kushiriki ukuhani wa Kristo kikamilifu. Kumbe kwa mashemasi wao wamewekwa ili kuwasaidia na kuwatumikia maaskofu na mapadre. Hata hivyo, mafundisho ya imani Katoliki hufundisha kwamba ngazi ya kushiriki ukuhani, yaani uaskofu na upadre, na ngazi ya huduma, yaani ushemasi, zote tatu hutolewa kwa tendo la kisakramenti, yaani sakramenti ya daraja. Kwa hiyo upadri huo au daraja hiyo takatifu inabaki bado kuwa ni sakramenti iliyowekwa na Yesu Kristo mwenyewe ili kumpatia askofu au padre uwezo wa kutolea sadaka ya misa takatifu, uwezo wa kuondolea dhambi, uwezo wa kuwaongoza Wakristo na uwezo wa kuhubiria Injili takatifu. Haya yote yanawezekana kwa sababu huduma hii huhakikisha kwamba ndani ya sakramenti ni Kristo mwenyewe ndiye anayetenda kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kanisa. Mpendwa msikilizaji, ni katika hayo madaraja matatu, kwa namna ya pekee madaraja mawili, yani daraja ya upadre na uaskofu, ambapo wahudumu wanafanywa kuwa Kristo mwingine na wanapewa uwezo wa kugeuza mkate na divai kuwa mwili na damu ya Kristo mwenyewe. Hata hivyo, katika haya yote yapo masharti mengi ya kuzingatiwa, zipo taratibu mahususi za kiliturujia za kufuatwa, na pia yapo madhehebu kadha wa kadha ya kutiliwa maanani ili kuleta maana za kiteolojia kwa mambo yote yanayofanyika katika maadhimisho hayo. Sasa, miongoni mwa mambo ya kuzingatiwa ni pamoja na mavazi kwa makuhani hawa wanaohusika katika adhimisho hilo la misa takatifu. Mpendwa msikilizaji, kila mmoja katika maisha yetu ya kawaida huvaa mavazi mbalimbali kulingana na sababu mbalimbali zinazomfanya mtu huyo kuyavaa hayo mavazi. Kiuhalisia, mavazi tunayovaa tunapolala ni tofauti na mavazi tunayovaa tunapokwenda kutembea au tunapokwenda kufanya kazi au tunapokwenda michezoni au tunapokwenda kanisani. Ikitokea basi mavazi hayo yanafanana, basi pengine kutokana na hali za kiuchumi au kimaisha tulionazo, lakini sio kwa sababu tunataka kufanya hivyo. Ni katika mantiki hiyo hiyo pia hata mapadre na maaskofu huvaa mavazi tofauti tofauti katika misa takatifu au katika ibada mbalimbali. Hata hivyo, hawafanyi haya kwa maonyesho tu, la hasha. Kuna sababu za msingi kabisa za kiliturujia zinazosababisha kuvaa kwa mtindo kama huo. Msingi wa mambo haya yote ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ametaka baadhi ya mavazi yatumike kwa makuhani kutoka katika Agano la Kale mpaka katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale tunaona Mungu anamwamuru Musa awapatie makuhani mavazi maalum, tena ya rangi maalum, ili wapate kuyatumia katika kazi zao za maisha yao. Miongoni mwa mavazi hayo yalikuwa ni kanzu, Vizibao, mshipi na kadhalika. Mavazi hayo walipewa kwa maana maalum na sio kwa ajili ya maonesho tu. Walipewa mavazi hayo kuonesha kwamba wao ni akina nani na katika lipi wanaweza kutofautiana wenzao. Turejee kitabu cha Kutoka sura ya 28 aya ya kwanza mpaka ya 39. Pia tunajua kwamba sadaka za zamani, yani sadaka za Agano la Kale, zilikuwa na mapungufu mbalimbali na hivi zilikusudiwa kuboreshwa ili kuendana na sadaka ya Agano Jipya iliyotolewa na Kristo Yesu mwenyewe. Kwa hivi Yesu Kristo aliweka wakfu sadaka ya Agano Jipya, ndiyo sadaka ya misa takatifu. Ndio maana sasa misa takatifu ina kuhani anayevaa mavazi na vitu vya pekee anapomtolea Mungu sadaka ya misa takatifu. Mavazi hayo yanayo nia ya kumweleza kwamba yeye ni nani na kwa jinsi gani anatofautiana wengine wasioweza kuyavaa mavazi hayo. Mpendwa msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ni maswali ya usio imani kinachokujia kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Upo nami Frateri Emanueli Shija Enock nikijibu swali lililoulizwa na msikilizaji wetu kama ifuatavyo: Kwa nini padre akikosa stola ama vazi mojawapo hawezi kuadhimisha misa takatifu? Ndugu zangu, nawasihi muendelee kuambatana nami ninapoendelea kujibu swali hili. Na sasa naomba nikuelezeeni kwa kifupi mavazi hayo ambayo makuhani huvaa wakati wa adhimisho la misa takatifu, moja baada ya jingine. Kwa kawaida mavazi au vitu hivyo vinapovaliwa huambatana na sala mbalimbali ambazo husaliwa. Mavazi hayo ni kama ifuatavyo. Vazi la kwanza ni amictus au kibega. Hii ni nguo nyeupe mithili ya kitambaa chenye pembe nne ambacho shemasi, padre na askofu huanza kuvaa. Hii huvaliwa mabegani kabla ya mavazi mengine yote ya misa. Hii huvaliwa ili kumkumbusha shemasi, padre na askofu kwamba analo jukumu la kushindana na shetani aliye adui mkubwa wa kila binadamu. Tena kuhani anapovaa amikto au kibega husali sala ifuatayo: E Bwana, univishe kofia ya chuma ya wokovu ili nipigane dhidi ya mashambulio ya mwovu. Vazi jingine ni alba au kanzu nyeupe. Shemasi, padre au askofu baada ya kuvaa amikto, kuna kanzu ndefu nyeupe ambayo huitwa alba ambayo huvaliwa na shemasi, padre na askofu. Vazi hili jeupe refu ambalo hufika miguuni huwakumbusha hawa makreli kutunza usafi wa roho zao kama vazi lenyewe lilivyo jeupe. Vazi hili hufungwa kwa kamba iitwayo chingurum au mshipi. Vazi hili huvaliwa ili kumkumbusha shemasi, padre na askofu kwamba analo jukumu la kuitunza roho yake na kwamba usafi na weupe wake ulingane na vazi hilo. Tena vazi hili huonesha kujikania kwao na kujitosa katika maisha ya kumfuasa Kristo na pia kuonyesha ukuu au ufalme wao na ukuhani wao kama Kristo mwingine. Ni vazi la kikuhani linaloonyesha utukufu wa Kristo na vazi rasmi la kiliturujia na vazi la malaika. Ndio kusema kwamba kama kanzu hiyo nyeupe imepoteza rangi yake nyeupe kwa ukale au uchafu au kuliwa na mchwa, mende na kadhalika, basi vazi hilo halifai tena kwa kazi hiyo. Wakati wa kuvaa alba husemwa sala ifuatayo: E Bwana, unioshe mimi na usafishe roho yangu, nipate kuoshwa katika damu ya mwanakondoo, na hivyo nipate kufurahia furaha ya milele. Vazi jingine ni chingurumu au mshipi. Chingurumu au mshipi hufungwa kiunoni.
Huvaliwa na shemasi, padre na askofu. Mshipi huu ufungwapo huonesha mfano wa kamba ambazo Kristo alifungwa kwenye nguzo kwa ajili ya kupigwa mijeledi. Na hivi kwa makleli kuwakumbusha kwamba wao wanasimama mahala pa Kristo aliyekubali kusulubiwa kwa ajili ya watu, na hivi makleli wawe tayari pia kujitoa kwa ajili ya watu hao. Pia mshipi huu huwakumbusha makleli kuishi na kushikilia maisha ya kujikatalia ndoa, yaani maisha ya useja. Makleli wanapojifunga mshipi au chinguru husali sala hii: E Bwana, unifunge mshipi wa usafi na uzime viunoni mwangu tamaa mbaya, na hivyo niwe ndani yangu na tunu za kujitawala na usafi wa moyo. Mpendwa msikilizaji, vazi lingine ambalo huvaa makleli ni stola. Stola huvaliwa na shemasi, padre na askofu, lakini kwa mitindo tofauti tofauti. Kwa shemasi wao huvaa stola kwenye bega la kushoto na kuining'iniza kwa kupandisha chini ya mkono wa kulia. Kwa mapadre na maaskofu, stola huvaliwa mabegani na kuiteremshia kwa mbele ya kifua na tumbo. Stola huashiria mzigo wa msalaba aliochukua Yesu Kristo mabegani mwake na kuelekea nao Golgotha. Hii ni mfano wa kazi na huduma za mapadre na maaskofu, kazi zinazoweza kuangusha kama msalaba ulivyomwangusha Kristo chini mara tatu. Stola huashiria mzigo wa msalaba aliochukua Yesu mabegani mwake na kuelekea nao Golgotha. Stola ni mfano wa kazi na huduma za mapadre na maaskofu, kazi zinazoweza kuangusha kama msalaba ulivyomwangusha Bwana wetu Yesu Kristo chini mara tatu. Kwa hivi stola huvaliwa kuwakumbusha mashemasi, mapadre na maaskofu uthamani wa kazi zao zinazoweza kuwadondosha chini wakati wowote wa utumishi wao na maisha yao ya kuelekea mbinguni. Mpendwa msikilizaji, bila stola padre hawezi kuadhimisha misa takatifu, kwa sababu hii ndiyo mfano wa kazi na huduma yake, kazi zinazoweza kuangusha kama msalaba ulivyomwangusha Kristo chini mara tatu. Na ndiyo maana kila mara wakati wa maungamo padre na au askofu lazima avae stola. Wakati wa kutoa baraka mbalimbali za vitu huvaa pia stola. Wakati wa mazishi, wakati wa ibada mbalimbali huvaa pia stola. Sala ya kuvalia stola ni hii: E Bwana, nipatie tena vazi la kutokufa ambalo nilipoteza kwa udanganyifu wa wazazi wa kwanza, na ingawa sistahili kufika kwenye fumbo lako takatifu, hata hivyo nistahili furaha za milele. Vazi lingine ni kasura. Baada ya kuvaa alba, padre na askofu huvaa vazi la nje liitwalo kazura. Ni vazi la nje juu ya mavazi mengine yote. Zipo kazura za rangi tofauti tofauti ambazo huvaliwa kulingana na kipindi husika cha liturujia. Ni vazi ambalo hupambwa na mara nyingi huchorwa au kushonewa msalaba kwa nyuma na mbele au upande mmoja. Vazi hili huwakumbusha mapadre na maaskofu kwamba wanatakiwa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa ajili ya wanadamu wote. Vazi hili ni mfano na ishara ya upendo. Msalaba unaochorwa katika vazi hili huwakumbusha mapadre na maaskofu kwamba upendo wa kweli unatoka msalabani kwa Yesu Kristo aliyesulubiwa. Upendo aliotoa Bwana wetu Yesu Kristo ni kuutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi wa dhambi. Basi tuonapo vazi hilo tunakumbushwa juu ya fadhila ya upendo. Sala ya kuvalia kazula ni hii: E Bwana, uliyesema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nijalie nguvu ya kuchukua niweze kupata neema zako. Mpendwa msikilizaji, Bila shaka unaweza kuniuliza ni kwa nini basi stola au vazi jingine lolote lile linaweza kuwa ni jeupe, jekundu, kijani, zambarau au urujuani? Basi kama nilivyosema hapo awali kwamba iwe ni mavazi au hata rangi za mavazi hayo, kwa vyovyote zipo sababu zinazosababisha kuvaliwa kwa mavazi hayo katika kipindi husika cha kiliturujia. Kimsingi rangi maarufu zipo nne, yaani nyeupe, nyekundu, kijani na zambarau au urujuani. Kwa kifupi, rangi hizo hutumika katika vipindi tofauti tofauti vya liturujia kama ifuatavyo. Rangi nyekundu, hii ni mfano wa damu na moto. Kwa hiyo hutumika katika sikukuu ya Pentekoste pale ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume kwa ndimi za moto. Rangi hii hutumika pia siku ya Ijumaa Kuu na katika siku ambazo hufanyika sherehe, sikukuu na kumbukumbu za wafia dini waliomwaga damu yao kwa maisha yao ya kumfuata Kristo na kama Kristo mwenyewe alivyofanya kwa ajili yetu sisi wanadamu. Rangi nyingine ni kijani. Hii huitwa rangi ya matumaini. Kama vile mashamba yanavyopendeza pale ambapo mvua imenyesha vizuri na mimea kupendeza kwa ukijani wake, tunakuwa sasa na matumaini ya kupata mavuno ya kutosha. Rangi hii sasa huonesha kwamba siku zote tunazozitumia kumtumikia Mungu ni sawa na siku za kutumaini kwamba siku moja mwishoni mwa maisha haya ya kidunia tutajaliwa mavuno mazuri, ndiyo uzima wa milele. Kwa hiyo mavazi ya rangi ya kijani hutumika wakati wa kipindi kinachoitwa kipindi cha mwaka wa kanisa, yaani kipindi kile cha majuma 34. Rangi nyeupe, rangi hii ni ishara ya utakatifu, mwangazo wa furaha na shangwe. Hivyo mavazi hayo meupe kwa vile ni ishara ya utakatifu na usafi wa moyo huvaliwa katika sikukuu za Bwana wetu Yesu Kristo, katika sikukuu za Mama Bikira Maria, pamoja na sikukuu au kumbukumbu za watakatifu wasio wafia dini. Mavazi haya meupe katika liturujia yetu ya Kanisa Katoliki huvaliwa pia katika maadhimisho ya misa takatifu ya ndoa na sakramenti zingine, mfano daraja takatifu, na pia huvaliwa katika misa takatifu ya kutabaruku kanisa. Rangi ya urujuani au zambarau, hii ni rangi ambayo huashiria toba na matumaini. Hutumika katika kipindi cha Majilio, Kwaresima, misa za marehemu na mazishi, na katika adhimisho la sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo mapadre na maaskofu hutumia stola za aina hii wakati wa kuadhimisha sakramenti hiyo ya kitubio. Mpendwa msikilizaji, kwa kuhitimisha majibu yangu kwa swali lilouliza, kwa nini padre akikosa stola ama vazi mojawapo hawezi kuadhimisha misa takatifu? Naomba tu nikumbushe tena kwamba ni kweli padri akikosa stola hawezi kuadhimisha misa takatifu, lakini sio kweli kwamba padri akikosa moja wapo ya mavazi zaidi ya stola hawezi kuadhimisha misa takatifu. Kimsingi, liturujia yetu ya Kanisa Katoliki inaonesha na kushauri kwamba mavazi yote yatumike katika adhimisho la misa takatifu, yaani amisto au kibega, alba au kanzu ndefu, mshipi, stola na kazura. Hata hivyo, kulingana na sababu kubwa za kimazingira, sababu za kiafya na pengine hata sababu za kiuchumi, baadhi ya mavazi yanaweza kutovaliwa, lakini siyo stola. Stola ni lazima ivaliwe katika misa takatifu kwa sababu ndiyo mfano wa kazi na huduma kwa mapadre na maaskofu, kazi zinazoweza kuangusha kama msalaba ulivyomwangusha Bwana wetu Yesu Kristo chini mara kadhaa. Kwa hivi mashemasi, mapadre na maaskofu hawana budi kuivaa stola ili kuwakumbusha unyeti wa kazi zao zinazoweza kuwadondosha chini wakati wowote kwa maisha yao hapa duniani. Hata hivyo, ndugu zangu, ikumbuke kwamba kama hakuna sababu ya msingi yeyote, basi mavazi na vitu wanavyovaa mapadri na maaskofu ni lazima vivaliwe, kwani ina maana yake, na ni kutokana na maana hizo wahusika huvivaa hata kama vitu vingine au mavazi mengine havionekani kwa nje. Mpendwa msikilizaji, basi kutakuwa na muda, na hapo ndipo nimefika tamati ya jibu langu kuhusiana na swali hilo-uliza. Kwa nini padre akikosa stola ama vazi mojawapo hawezi kuadhimisha misa takatifu? Kuwageni kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea, nilikuwa nami Frateri Emanueli Shija Enock. Ninawatakia usikilizaji mwema kwa vipindi vinavyofuata. Kabla ya kuhitimisha kipindi chetu kwa sala, basi nipende pia kuwakaribisha kuendelea kuuliza maswali mbalimbali kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa namba ya simu ifuatayo: 07 53 47 96 46, 07 53 47 96 46. Basi tuma tu ujumbe mfupi kwa swali unalotaka kuuliza na tutalifanyia kazi. Lakini pia ndugu zangu, basi niendelee kuwaomba muendelee kuiwezesha redio yetu Maria kwa kuichangia kupitia M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa au kwa Halo Pesa kupitia 100 200 ili utume huu uweze kuendelea. Basi naomba tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunaomba utujalie neema na baraka zako ili tuweze kuishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Frateli, asante kwa majibu yako mazuri. Naamini kwamba msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, atakuwa amenufaika pakubwa tu na jinsi ambavyo majibu umeweza kuyatoa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Basi nawe nikutakie utume mwema huko studio.
Naam, asante sana, wasalimie hapo ulipo kwa wakati huu.
Asante sana, karibu sana.
Asante.